Wema Isaac Sepetu ni kama ameanzisha vita hivi na GEN Z. GEN Z ni kizazi kipya cha watoto kuanzia wa 2000 hivi. We kama ni wa 90 we sio GEN Z. Watoto wa 2000 hawa ndio GEN Z. So Wema Sepetu amejikuta kwenye vita nzito na hawa GEN Z baada kwanza kabisa aliposti tu kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliposti picha ya rais wetu then akaandika Happy Independence Day, rais wangu, mama yangu, kale kawimbo ka baba yetu Clemence Mwandambo kamenikaa kichwani. Mwandambo alikuwa anaimba nachoka mimi nachoka, nachoka, nachoka.
Nachoka mimi nachoka, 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 nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka, Mwandambo nachoka, nachoka mimi nachoka.
Kwa hiyo akasema hapa kwamba hako kawimbo ni kama kamemkaa kichwani hivi. Lakini kuna jumbe ambazo aliposti na inaonekana ziliwakera hawa GEN Z. Na sidhani kama ni GEN Z peke yake, na na watu wengine pia walienda kumshambulia. Akaandika nasikia mji upo kimya, akaweka emoji za kucheka. Alafu huu jumbe mwingine akasema baada ya watu kumshambulia kwa matusi, akasema kwamba sasa matusi ya nini kwa peji yangu tena, mnikome panzi pori nyie. Nimesonya kama alivyoandika. GEN Z, GEN Z, GEN Z akawatukana hapo. So ni kama amewatukana au kuwashambulia GEN Z. Sasa feedback yake usitegemee kama itakuwa njema. Wameanza kumshambulia kweli kweli, kila mtu anaposti posti ambayo anajisikia na kumshambulia kwa maneno makali kweli kweli. Wema Isaac Abraham Sepetu kwa amejikuta yuko kwenye vita nzito na GEN Z. Leo hii mitaa mingi au sehemu nyingi katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania iko kimya kweli kweli. Leo tunasherehekea siku ya uhuru hapa nchini Tanzania, na serikali ilitushauri kwamba kama una sababu za msingi za kutoka nje basi kaa nyumbani upumzike. Na kama unavyojua kuna watu ambao walikuwa wanaratibu maandamano huko mitandaoni. Kwa hiyo polisi walikuwa wamejipanga kweli kweli kila kona, hali iliyowalazimu watu wengi kukaa tu nyumbani kusikilizia wale ambao hawana nia ya kuandamana. Na naona kama watu wengi hawakuwa na nia ya kuandamana hivi, that's why sehemu nyingi pako kimya, japo kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zikichapishwa mitandaoni, baadhi ya watu wakisema sijui Mwanza kimenuka, sijui wapi kimenuka, ila polisi inadai kwamba hizo sio video za kweli, ni matukio ambayo yalikwisha pita kabla. Ngoja nikuwekee hapa msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania akizungumza kuhusu hali ya usalama hapa nchini Tanzania kwa siku ya leo.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha kuwa hadi mchana huu wa tarehe 9 mwezi wa 12 2025 hali ya usalama wa nchi ni shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha usalama nchini sambamba na kulinda maisha ya watu na mali zao. Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025. Sambamba na hilo, wenye nia ovu wanaendelea kutumia picha mjongeo za matukio ya nyuma. Kwa mfano, kuna tukio la Juni 2025 ambalo kabila la Wamasai walikuwa wanafanya sherehe zao za jando katika msitu wa Tanapa, lakini imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Wamasai wameanza kudai haki zao huko jijini Arusha. Tunaendelea kuwahimiza Watanzania kuendelea kuzipuuza picha za aina hiyo kwa sababu zina lengo la kuwahadaa kwamba kuna maandamano yanafanyika. Ikumbukwe kwamba maandamano hayo ambayo yalikuwa yanapewa jina la maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 mwezi wa 12 2025 Kwa sababu hayajakidhi matakwa ya kisheria, ikiwepo sheria mama, yaani Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi waendelee kufuata sheria kwa ajili ya usalama wetu sote.